Acha nirudi pale kwa mahasla. Wewe umesema ya kwamba ati mambo ya walimu. Je, wewe unaelewa ya kwamba serikali hii imeajiri walimu 35,000 yenye haijawahi tangu Kenya iundwe? There has never been one hiring of 35,000 teachers.
Lakini KNUT wanasema bado JSS madarasani hakuna walimu.
And the next year, just wait, just wait, just wait,
Ni term moja sasa wanafunzi waliingia hawajapata walimu hadi sasa.
just wait, just wait. We are hiring another 30,000, 35,000 next year, next financial year, baada ya hii budget. Kwa sababu mimi naelewa na hii shortage ya walimu, kulikuwa na shortage ya walimu 110,000. Mimi nikichukua wadhifa wa uongozi, at least nimejaribu kupunguza hiyo shortage ya walimu. Nime hire the biggest single biggest number of teachers in Kenya. As I talk to you, vile vile tumeajiri walimu wa TVET 1,300, tutaajiri baada ya hii budget another 1,700 wawe 3,000. Serikali hii tumesort out mambo ya elimu vipi? Wakati tumechukua usukani, walimu watoto wetu walikuwa wanahangaika, hawajui watafanya mtihani ama watafanya mtihani. Hii junior secondary itakuwa katika secondary school ama itakuwa primary school. We have sorted out that problem. And on top of sorting out that problem, na tumeweka junior secondary school pale katika primary school kwa sababu ingekuwa mzigo mkubwa sana kama pendekezo ya serikali iliyopita kwamba waende katika secondary school, ingekuwa gharama kubwa sana kwa wazazi.
Naam.
Vile vile tumeongeza walimu. Juzi, nafikiri wiki moja iliyopita, tumesort out the biggest problem ya mambo ya elimu